CCM hoye! Hivi mmoja niwaambie, hivi mimi ningepigwa na serikali ya CCM, mimi ni kichaa kuja kusema CCM hoye? Eh? Yaani mimi nipigwe na serikali ya CCM, wataka kuondoa uhai wangu ni waache watoto wangu wadogo, alafu mimi ni kichaa namuogopa nani nije niseme CCM hoye? Ni kwa sababu nina hakika kwamba Rais Samia na uongozi wa serikali ya CCM hawana mkono katika jaribio la kuondoa maisha yangu. Wangehusika ningemtaja kwa jina mmoja, hata Samia ningemtaja. Naomba tuelewane. Serikali ya CCM ingehusika, hata rais ambaye ni amiri jeshi mkuu ningemtaja kwa jina hadharani. Lakini nataka niwaambieni, serikali ya Samia haihusiki na jaribio la kuondoa maisha yangu. Ndio maana waambieni CCM hoye. Kazi ambayo serikali inayo ni kuchunguza na kuwapata waliohusika katika jaribio la kuondoa maisha yangu. Wanaweza kuwa wana CCM waliofanya hilo, wanaweza kuwa kutoka wasio na chama, wanaweza kuwa ni watu wengine, mtu mwingine yote, lakini akiwa wa CCM, akiwa leo kufanya kazi serikalini, akiwa ni wa upinzani, akafanya jaribio hilo, haitakuwa ni chama fulani au serikali fulani, ni muhuni mmoja tu amefanya. Niwape na siri nyingine, na hii nalisema kabisa, na hata nyie watu wa TV chukueni kabisa, niseme wazi. Ijumaa ndio nimeshambuliwa. Alhamis nilikaa na viongozi kujadili swala la kupandishwa hadhi kwa mapori haya ya wafugaji, tena viongozi wa ngazi za juu kabisa, na tukaelewana. Kila mmoja anasema hatutakubali ardhi yenu ibadilishwe kuwa ardhi ya wanyama, wamesema wenyewe. Lakini hii hainifanyi kesho nisiende bungeni kusema. Nataka niwaambie, hotuba yangu ya kwanza bungeni haitakuwa kueleza kupigwa kwangu risasi, itakuwa ni kueleza kwamba ardhi ya wafugaji wa Simanjiro, ardhi ya wafugaji wa Monduli, ardhi ya wafugaji wa Ngorongoro, ardhi ya wafugaji wa Longido, ardhi ya wafugaji wa Kiteto, ardhi ya wafugaji wa Same na Mwanga ambayo wamependekeza nazo zigeuzwe kuwa hifadhi katika maeneo wanakoishi Wamasai. Nitawaeleza kwamba serikali ikichukua hata kilomita 1 katika eneo hilo kwa ajili ya kisingizio cha uhifadhi ni kuweka rehani maisha ya wafugaji walioko hapo, kwa sababu wafugaji watakuwa hawana maisha tena.